Alex mume wangu, ulikuwa wapi? Yaani usiku wa jana sijalala kabisa, maana nilijaribu sana kukupigia simu yako ila ukawa hupatikani. Kwani ulipatwa na nini?
Tafadhali, naomba usinisogelee.
Bebi, kwani kuna shida gani? Mbona sikuelewi?
Sikia Malaika, mambo yasiwe mengi hapa. Kusanya kila kilicho chako na uondoke nyumbani kwangu, kwa sababu tayari nimeshapata mke mwingine.
Alex, upo serious au unatania?
Naonekana kama natania, sio?
Samahani dada, kwani huko mlikotoka Alex alikunywa pombe?
Hata kama alikunywa, wewe itakusaidia nini? Kama umeambiwa uondoke, si uondoke. Ni neno gani hujaelewa hapo?
Dada, haunijui na wala haujui Alex nimetoka naye wapi, na pia haujui nimeishi naye miaka mingapi. Kwa hiyo tafadhali kuwa na adabu unapoheshimiwa.
Ni kuheshimu wewe kama nani? Kwanza huko ulikotoka naye mimi hakunihusu. Ninachojua kwa sasa mimi ndo natakiwa kuishi naye hapa. Kwa hiyo wewe kusanya kila kilicho chako uondoke.
Alex, ni mambo gani haya ya ajabu unaleta nyumbani?
Nimesha kuambia kusanya vitu vyako uondoke bwana. Mi nimesha kuchoka.
Alex, leo wewe ndo wakuniambia umenichoka?
Hebu toka bwana. Yaani nakuruhusu uchukue vitu vyako alafu unajishauri. Utafikiri hii nyumba umeijenga wewe. Unajua hata bei ya tofali kweli?
Tafadhali naomba usinifanyie hivi mume wangu. Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali. Ni mengi tumepitia pamoja na nimekuvumilia kwa vingi. Naomba usinifukuze tafadhali.
Huo uvumilivu wako mimi unanisaidia nini? Kama kuna vitu nilikuwa nafanya na ulikuwa hauridhishwi navyo, si ungeondoka tangu wakati huo? Ni nani alikuomba univumilie?
Alex, kumbuka tumekuwa tukipendana kwa muda mrefu sana na hatujawahi kuwa na tofauti yoyote wakati wote wa ndoa yetu. Kwa nini leo unanifanyia hivi lakini?
Nani amekuambia nilikuwa nakupenda? Mimi siwezi kumpenda mwanamke mwenye sura mbaya kama wewe. Kwanza huko nyuma pako flati kama umepigwa kofi na shetani. Hata hivyo, unatakiwa umshukuru Mungu kwa sababu nimevumilia sana kuishi na wewe.
Alex, yani kwa miaka yote ambayo tumeishi pamoja, leo unaniambia maneno kama haya kweli?
Nimesha kuambia sikutaki Malaika. Mbona unakuwa king'ang'a?
Sikia Malaika, Alex amefanya uchaguzi sahihi kwa ustawi wa maisha yake. Mimi nakushauri tu uondoke, la si hivyo watu watajaa hapa udhalilike.
Alex, mimi naondoka, lakini nakuhakikishia utanikumbuka.
Yaani Alex, huyu mwanamke wako ni king'ang'anizi sijawahi kuona.
Hata kama ingekuwa ni wewe, najua usingekubali kirahisi.
We, yani ingekuwa ni mimi ningewakamata wote niwapige mpaka mjue kuwa mimi siachiki kirahisi.
Du, haya bwana.
Ila hapa nilipo nina njaa hatari. Tutakula nini bebi?
Jikoni kuna kila kitu. Wewe ingia tu uangalie chochote unachojisikia kupika, upike tule.
Mimi si mgeni jamani, yaani siku ya kwanza tu unataka niingie jikoni kupika?
Wewe si mwanamke lakini kupika ni haki yako. Mimi napaswa tu kuhakikisha kila kitu kinapatikana nyumbani, ila kupika unatakiwa upike wewe.
Sasa kama umeshanunua kila kitu, si umalizie tu kupika, kwani ukipika utapungukiwa na nini? Haunipendi tena mimi niondoke zangu.
Sawa mpenzi, basi ngoja niende nikapike tu.
Sawa, na hakikisha hiko chakula kinakuwa kitamu.
Jamani, vipi tena humu ndani? Mbona nyumba imekuwa kama jalala? Ina maana huoni kuwa inatakiwa kupangwa vizuri na kufanyiwa usafi? Cha usiku, sinaongea na wewe.
Hebu niache kwanza niangalie movie yangu ya Kikorea. Kama unaona kuna kitu hakipo sawa, si ukirekebishe.
Cha usiku, ni majibu gani hayo unanipa?
Alex, hebu acha kulalamika basi. Kwani ukisafisha wewe nyumba itahama?
Sasa kuna umuhimu gani wa wewe kuwepo humu ndani? Yaani mimi ndo niende kazini, nihakikishe mahitaji yote ya nyumbani yanapatikana, halafu wewe umekaa tu, hautaki kupika, hauoshi vyombo, hausafishi nyumba, yaani kila kitu unataka mimi ndo nifanye. Hivi tutafika kweli kwa mtindo huu?
Basi naomba yaishe. Kuanzia leo nitafanya kila kitu, maana naona unalalamika sana. Bebi, chakula tayari.
Wow, bebi, umeshapika tayari?
Ndiyo, nimejifikiria nikaona kweli ninachokifanya sio vizuri. Ninapaswa kufanya majukumu yangu yote kama mke.
Wow, nafurahi kusikia hivyo mpenzi.
Sawa, ngoja basi nikachukue juisi.
Bebi, chakula chako ni kitamu sana. Yaani sikujua kama unajua kupika chakula kitamu kiasi hiki.
Mama alinifunza vizuri kuandaa chakula. Na juisi umeionaje?
Juisi nayo ni tamu sana. Yaani sijawahi kunywa juisi tamu kiasi hiki.
Nimeandaa hiyo juisi kwa ajili yako mpenzi. Nataka kuanzia sasa hivi ufurahie kuwa na mimi. Vipi bebi, upo sawa?
Ndiyo, niko sawa.
Mbona sasa unasinzia au ni uchovu?
Ni uchovu tu, si unajua tena mihangaiko ya siku nzima.
Oh, sawa, pole. Basi kabla hujaenda kulala naomba usaini hapa.
Tayari nimesaini. Kwani hii dokumenti ni ya nini?
Muda mwingine jifunze, sio kila mwanamke unayemwokota huko barabarani unastahili kumpeleka nyumbani kwako.
Unamaanisha nini cha usiku?
Namaanisha hii ni hati ya mali zako zote na nimehamisha umiliki wa mali zako zote kwa jina langu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi haumiliki chochote hapa. Kwa hiyo naomba utoke nyumbani kwangu. Shikamoo mama.
Shika adabu yako. Kwa nini unamtesa mwanangu?
Namtesa mwanao?
Unajifanya hujui. Kwa nini unamwacha mwanangu aende na njaa kazini?
Aliniambia nisiwe namwandalia chai kwa sababu ofisini kwao kuna chai ya wafanyakazi.
Yaani uvivu wako wa kupika umemfanya mwanangu kutokwa na mifupa tumboni, halafu wewe unaona sawa tu.
Lakini mama, ile sio mifupa, zile ni six pack na amezipata kwa sababu ya mazoezi anayofanya.
Wewe nikikuacha uendelee kuishi hapa utamuua mwanangu. Naomba ukusanye kila kilicho chako utoke humu ndani.
Halo mama.
Alex, nimemfukuza mke wako. Sitaki kumuona tena humu ndani.
Mama, umeyatimba. Jiandae tu kurudi kijijini.
Nimeyatimba kivipi?
Hiyo nyumba siyo ya kwangu, ni ya cha usiku.
Alex, hivi kati yangu mimi na wewe ni nani mlinzi humu ndani?
Mbona umeniuliza hilo swali? Kwani kuna nini?
Nimekuuliza kwa sababu naona tangu mume wangu asafiri kazi yako ni kulala tu pale getini.
Sasa kama ulikuwa unataka nilale ndani, si ungesema?
Aha, kumbe wewe ni jeuri. Sasa kuanzia leo sitaki kukuona hapa. Nenda katafute kazi sehemu nyingine.
Sawa, naenda, lakini usisahau kuwa nina ushahidi wa video ambayo inaonyesha jinsi ulivyokuwa unaingiza wanaume ndani wakati bosi yuko safarini.
Tafadhali Alex, usije ukamtumia mume wangu hizo video, utaniharibia ndoa yangu.
Kama hutaki nikuharibie, kuanzia leo nataka uwe unalinda pale getini.
Na wewe je?
Mimi nitakuwa nalala ndani hadi siku mume wako atakaporudi.